Za huko.
Wapi kaka yangu? Unachotakiwa kujua ni kwamba siku zote chombo cha kuzama hakina usukani. Utakosa vyote nakwambia. Sasa kwa taarifa yako, Abedi na ndugu zake wameamua kuhama hichi kijiji na wamekuachia vyote ulivyokuwa unavihitaji wewe. Tuone sasa hizo chuki zako na hizo wivu zako utazipeleka kwa nani?
Sasa kama wamehama, yani mimi ndo nimewafukuza? Si wamejitakia wenyewe tu. Ah, dada na wewe.
Kaka yangu, mimi sidhani kwamba wewe ni mchawi, na kama ni hivyo basi tambua kwamba mtu hajivuniagi uchawi kaka, na ole wako nikigundua hilo, maana kijiji kizima kwa sasa kinalalamika kwa ajili yako wewe, wewe Bakari. Hivi kaka yangu, uone hata kama mimi itakuja kufikia nakosa mwanaume kuja kunichumbia kwa tabia yako hii, najua utakuzaliwa na wewe.
Dada yangu, sasa unapoelekea pabaya. Kwanza kimya. Na ukitoa tena mdomo wako hapo mimi nitakuchapa.
Sawa.
Ah! Yaani muda wote wewe unataka kunichafua. Kuja kwako wewe ni kuja kunizingua tu. Eh? Kunichafua.
Nilikotoka ni mbali sana. Napokwenda sipajui. Tumepita kwenye shida, Nilikotoka matope na milima, nilikotoka nahangaika bado nakaza, napokwenda sipajui. Japo mateso mengi, Nilikotoka shida na majonzi, nilikotoka kupoteza ndugu bado zetu, nakaza, napokwenda sipajui. Nalia mie, nilikotoka, nilikotoka ni mbali sana, napokwenda sipajui.
Safi. Unajua nini? Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini walimu wetu ndio wanakuwa sababu ya wanafunzi kushindwa mitihani?
Yeye na mimi najiuliza muda wote swali kama hilo hilo, ila sipati jibu. Ila nakumbuka kuna kakaangu aliwahi kuniambia kuwa chuo kikuu sio kuwa na akili ndio kufaulu. Walimu wanageuza mitihani kuwa biashara.
Aha, safi. Acha nikueleze sasa ukweli. Yaani Mwalimu James hata kusudie kunikosesha, sitokubali kuwa naye kimapenzi. Yaani aheshimu utu wake kabisa ya.
Lakini huyo James tayari ana mke. Kwani siheshimu mke wake mpaka aje kutongoza wewe? Sasa unajua yeye anachokitaka kwako ni kukuchezea tu. Kuwa makini.
Ndio hivyo rafiki yangu. Na nikishindwa mwaka huu basi nitaolewa.
So ukiolewa hapo utakuwa umemaanisha nini?
Ah, ndio hivyo tu.
Vumilia.
Haya, vipi David?
David bwana mzima, tumeongea naye juzi ila karibu atarudi.
Na miss.
Ya ulizidi. Lakini bwana muda, tucheki kwanza mwalimu kama isharudi.
Oh, na kweli nilikuwa nimeshasahau.
Sisi tunashukuru sana mama eh? Sana.
Ndio baba. Ndio nyumba ile mlinichugia sawa?
Tayari?
Ah, Kila kitu iko sawa.
Umepanga kila kitu sawa? Haya.
Ah, nadhani mmenisikia. Kwa yote niliyowaambia. Nasisitiza tena, sitaki muwe chanzo cha matatizo hapa. Mkiwa wastaarabu mtaishi hapa muda mrefu, bila hivyo mapema nitawatoa. Sitaki wapangaji wa korofi.
Mama, kuhusu hilo kabisa usijali. Hawa vijana wataratibu sana. Nadhani utawapenda sana.
Asante baba. Nashukuru.
Haya.
Sawa, mimi nawaacha kwanza kadogo.
Mama, ningekuuliza.
Ndio baba.
Hapa kuna choo?
Choo baba. Choo liko huku nyuma.
Huku nyuma.
Ah, maana nishawezewa sana mimi.
Sasa wewe fastisha basi. Sawa mama, sina shukuru.
Nawaacha mbaki salama. Ha?
Haya. Sasa wewe Chude, cha kufanya kitu kimoja, sawa? Usafi kwanza. Hatuwezi ingia hivi ndani na tufanye usafi. Tushughulishe mwanangu.
Mimi nafyakia kwanza ndani.
Fanya hivyo. Sasa Wewe tufanye usafi hapa.
nimemaliza. Haina tatizo.
Haya.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni tena.
Asante sana. Dada samahani.
Yes.
Mimi naitwa Abednego na huyu hapa anaitwa Chude.
Okay.
Tunatokea Lusambo. Sasa sisi ni wageni sana hapa mjini. Na tumechukua maamuzi ya kumpeleka huyo mdogo wetu shule akasome. Ila tukaelekezwa kwamba tuje hapa tukuone kwanza, ili huenda waweze kutusaidia kutupatia maelekezo apate nafasi pale shuleni kwenu.
Oh. Kwanza nakushukuru kwa kujali elimu ya mdogo wako. Ila shuleni kwetu sasa hivi hatuandiki tena wanafunzi wapya kutokana na awamu ya kwanza imeshapita. Sijui nitawasaidia aje.
Tusaidie sana dadangu, tusaidie kweli. Na sio kwamba huyu alikuwa asomi, hapana. Alikuwa anasoma huku tunakotoka. Na ukizingatia vile vile tuna vikaratasi vya kumhamisha shule tunavyo nyumbani.
Ah, hapo sawa. Nilikuwa nafikiri labda huku mlikotoka hakuwa na somo.
Alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma.
Oh, kwa hiyo mleteni kesho na vyeti vyake shuleni kwetu, nitajua la kumtetea mbele ya mwalimu mkuu kesho.
Kesho na vyeti vyake.
Yeah.
Ila kuna swali lingine moja mwalimu. Unadhani huko kwetu huku alikuwa anasoma, ila alikwenda shule na kapitula zake hizi, pensi pensi hizi wa vijana. Sasa vipi huko mjini mambo mengine tofauti au vile vile kama vijijini?
Yaani mambo ya mjini na ya vijijini ni tofauti kabisa.
Kweli.
Huku mjini wanafunzi wanasoma na viatu vya kufunika miguu na suruali.
Kufunika miguu
Viatu vya kufunika miguu.
na suruali.
Na suruali.
Haya, basi ngoja sasa sisi tufanye harakati harakati kesho asubuhi na viatu vyake tukamlete.
Okay.
Na kesho kesho aanze na hizo suruali na viatu vya miguu.
Na kesho aanze, hamna shida. Yaani vyote vikienea.
Sawa basi sisi tushukuru.
Asante kushukuru.
Asante.
Asante.
Haya, Chude.
Karibuni.
Mwalimu wako.
Asante mwalimu.
Karibu Chude.
Ndio.
Kule mwalimu wako.
Karibuni tena.
Asante mwalimu.
Haya.
Wewe tumesomea basi ndio.
Haya, karibuni.
Haya.
Haya.
Safi dadangu. Siku hizi biashara inakwenda sawa kabisa. Kwa sasa nataka kwenda tena Kampala, nitarudi Jumatatu. Tafadhali tumia muda wako mwingi kisha shule na kukaa hapa nyumbani na kufuatilia mfanyakazi anayebaki dukani.
Kweli kaka, nitajitahidi kufuatilia, ila nikutakie tu safari njema. Mungu akutangulie, ila ukirudi usisahau kuniletea fashion.
Usijali. Basi. Bye.
Nilikotoka ni mbali sana.
Kaka, unajua kusema kweli siku hizi kazi yangu haiendeki kama jinsi inavyotakiwa kabisa. Yaani wakati mwingine najisikia hata aibu ya kufanya hizi kazi. Kwa umri wangu bado nafanya kazi ya kitoto kaka. Hebu angalia sasa, rafiki zangu wote kwa sasa ni watoto tu.
Matayo, hautaki kabisa kusikia aibu kuhusu hilo. Sawa? Hebu tambua kwamba hiyo kazi yako na kazi yangu ya uvuvi ndivyo vinavyoendesha maisha yetu kwa sasa hapo Uvira. Usifikiri kwamba sote tunafurahia ya maisha, Matayo. Na siku zote mvumilivu hula mbivu. Sisi wawili ndio tumebaki tegemeo katika ile familia. Sawa? Huwezi kujua kesho Mungu anatuandalia nini, Matayo.
Ni kweli kaka, ijapokuwa wakati mwingine najisikia aibu ya kufanya hizi kazi, lakini siwezi acha kujituma kufanya kazi, maana hii ndio tegemeo letu kwa sasa.
Matayo mdogo wangu, nikwambie sasa ukweli. Hiyo ndiyo kauli ya mwanaume mwenye akili za ziada. Hivi nikukumbushe kitu Matayo. Unakumbuka vyema kwamba baba yetu sisi Washikala yule alitulea na kutukuzwa kwa mtaji wa kuuza mafuta sokoni.
Ya, nakumbuka kaka.
Kwa hicho kitu lazima kikupatie sura nzuri sana ya maisha. Hatutakiwi kukata kabisa tamaa. Sawa?
Sawa sawa.
Kupambana ni jambo la msingi. Hata kuja hapa kudeka, hatuna mtu akudekea.
Shikamoo kaka. Sasa hizi.
Sasa wewe nenda kajiandae afu uje hapa sasa. Chudi. Kuna kitu ambacho tungetaka tukukumbushe hasa kuhusu shule mdogo wetu. Sisi tunajua kwamba wewe unafahamu kabisa maisha ambayo tunaishi kwa sasa.
Ila japokuwa sisi wakubwa zako hatukupata kabisa nafasi ya kwenda kusoma, hatuwezi kunyima hiyo nafasi ya kupata elimu, maana elimu ni msingi wa maisha. Chude, tunajinyima kula, kuvaa na mengine mengi ili usome mdogo wetu. Kwa hiyo tunakuomba Chude, jitahidi usome kwa bidii, pambana mdogo wetu, ili mradi kesho labda waweza kuja kuwa mkombozi wetu.
Na kitu kingine ukae ukijua mdogo wetu, japokuwa maisha mabovu haya tunayo, ila tutajitahidi sana upate elimu mdogo wetu. Tunafanya kazi ambazo watu wengine wakituona wanatucheka, ili mradi tu maisha yasonge mbele mdogo wetu.
Yeah.
Kweli hata mimi naniumaga sana kuona jinsi mnavyohangaika kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yetu. Ila naombeni tu kitu kimoja, msikate tamaa kaka zangu. Nitazidi kujituma sana tu.
Ah, vizuri sana. Tunashukuru sana kusikia hivyo. Sasa kitu kingine, wewe nenda ndani mle, kuna baadhi ya viazi mle tulipika, sawa? Ukamue. Na sasa hivi unakuwa nasikia njaa.
Haya, sawa.
Chude huyo. Chude ana akili nyingi Na laiti nadhani kwamba kama na wewe katika utoto wako ungekuwa kama hivyo alivyo.
Sana sana kabisa. Hapana kaka, hapana.
Eh.
Nahangaika mie napokwenda sipajui, japo mateso mengi, Nilikotoka, shida na majonzi, nilikotoka kupoteza ndugu bado zetu, nakaza, napokwenda sipajui. Nalia mie, nilikotoka, nilikotoka ni mbali sana, napokwenda sipajui. Najipa moyo, najipa moyo, kazi za bado nakaza, napokwenda sipajui. Uvuvi wa samaki, matusi masimango, nyumba za kupanga, napokwenda sipajui. Mateso yanazidi, najipa moyo, misaada, najipa moyo, lale lale lale, nakaza, napokwenda sipajui.
Okay, twende.
Nilikotoka ni mbali sana, napokwenda sipajui. Tumepita kwenye shida, matope na milima, nahangaika mie, napokwenda sipajui. Japo mateso mengi na nalia mie, nilikotoka ni mbali sana, napokwenda sipajui.
Mama huyo.
Siku nyingi Abednego kabisa utuletee samaki.
Mama. Nakwaje mamangu?
Habari za siku.
Ah, sawa sawa.
Na uko wapi utuletee samaki Abednego?
Ndo nimekuja sasa mama yangu, ndenge kwa tusumbua, leo nipo.
Unajua kama napenda samaki zako sana Abednego.
Mimi si mzee wa samaki vipi?
Napenda zile samaki zako.
Zuberi uko wapi?
Zuberi, Zuberi! Zuberi! Sana sani!
Bado upo?
Abednego huyu anatuletea samaki.
Mwambie alete sahani. Mimi mama nimeleta vitu.
Vitu
Nimeleta vitu. Vitu kasa nimevileta.
uleta zile samaki.
Nimevileta. Leta sahani.
Sani!
Mama leo kuna vitu vizuri sana.
Abednego analeta samaki.
Wewe ngoja kwanza nikupangie mambo yako vizuri vizuri.
Abedi huyo.
Ah.
Vipi mwanangu?
Zube.
Eh?
Abednego.
Zube. Za ndoano.
Unajua Abednego, mimi napenda samaki zako sana.
Kweli eh?
Nakuwa nazifurahia kabisa. Hivi leo nitakula ugali ajabu
Mama usijali, samaki za ndoano samaki nzuri, zina afya.
sana. Ndiyo.
Zina kila kitu. Si bado mbichi. Ndio hivyo mama.
Lakini Abednego, nafurahia hii samaki sana ila bei yako.
Ah, sio bei kali, unajua mambo mengine inatakiwa kuwa.
Samaki
Sasa hivi vijore mama ndo bado kabisa vingali sawa. Sawa? Yaani wewe unachukua chukua hapa ni bei ndogo ndogo tu hapo na tumemaliza nini.
Abednego, hizi samaki zimeshaharibika rafiki.
Wewe uone kwa macho wewe.
haribiki.
Ndio wanu unafanya kila kitu.
Hajaribiki.
Sasa mama nikupatie ngapi?
Ni samaki za ndoano.
Unachukua zote hapo?
Hapa sabeni ngapi ngapi Abednego?
Hapo mama ni 2000 2000. Yaani hapo ni 6,000.
Elfu ngapi?
2000 2000.
Abednego, hiyo bei yako kali.
Kali.
Shusha kwa bei ya Abednego.
Na chakula nacho kikali. Unajua siku hizi wanakuwa nafunga funga nini?
Abednego, 6,000.
Ah, mama mpe 1500 1500. Hapo kweli.
1000 1500 500. Hamna bwana, basi 1800.
Abednego, na wewe unaona samaki zako rafiki yangu hapo 1500 ni sawa.
Samaki ni ndogo sana Abednego.
Basi hatutauana bwana. Kama zipo hizo hela nini eh? Yaani fast fast vile. Lakini mama mimi nakuwa nakuachia tu, ni basi ili upate kunenepa.
Sasa watokee. Ndio Abednego, na ndio maana mimi nakuwa nakufurahia sana.
Sasa huyu anakula samaki siku nyingi apata hata nani? Leta sahani sasa wewe.
Nakufurahiaka sana Abednego juu ya samaki zako.
Sasa Zuberi, inakuwaje?
Na asafi.
Sisi bwana tunapambana pambana, unajua eh?
Mitaani huko.
Hii kazi yetu iko nzuri wakati samaki zinaonekana.
Eh.
Ila zikikosekana basi tunakuwa tunakosa hata msosi.
Kibayo unaikala siku nyingi utuletee samaki Abednego, sifurahi kabisa Abednego.
Maisha mama yangu, maisha mama yangu.
Maisha gani?
Abednego, unajua nini?
Wewe mtu kwa kusafranga kila siku.
Mimi nakupendea kitu kimoja mwanangu. Nakupenda tu kwa sababu unajituma kwenye kazi zako.
Kawaida.
Eh?
Maisha ndivyo yalivyo.
Maisha ya kidumu. Mama, mimi napeleka ndani.
Okay.
Eh?
Peleka ndani.
5,000 hizi.
5,000.
Sasa mama, hii 500 yako basi nitakupitishia baadaye.
Hamna shida Abednego, utaleta hata kesho.
Hata kesho eh? Haya.
Nina lazima hii samaki hata kesho. Sichoki na hii samaki.
Sawa sawa. Sawa mama.
Ndio.
Alafu umependeza.
Abednego.
Sawa mama, basi ngoja mimi nipite pite kwa wateja wangu.
Ndio baba yangu.
Haya basi. Mchana mwema.
Okay baba, usahau.
Haya. Haya mama.
Okay. Usahau kesho.
Haya.
Oui. Vraiment, je suis tellement fier de vous voir tous se présenter à l'école. Mais il y a une chose que je vais vous dire. Ça va? Oui. Aujourd'hui, c'est une journée auquel vous devez vous préparer pour les interrogations de la quatrième période, n'est-ce pas? Oui. Vous connaissez cela? Oui. D'accord. Maintenant, une fois vous entrez dans vos salles de classe, l'enseignant chargé de la perception, n'est-ce pas? Oui. Va passer dans chaque classe en train de percevoir l'argent. Vous me suivez bien? Oui. C'est que celui-là qui ne se présentera pas ici aujourd'hui en état en ordre, il va nécessairement rentrer à la maison. Vous me suivez? Oui. Alors, à bon entendeur. D'accord. C'est que vous vous arrêtez, vous pouvez même commencer à entrer dans vos salles de classe.
Merci, asseyez-vous.
Aujourd'hui, c'est le 31, n'est-ce pas? Oui. Comme d'habitude, on doit chasser les élèves qui ne sont pas en ordre. Hamza.
Présent.
À l'extérieur. Chude Washikala. Présent. À l'extérieur. Halam. À l'extérieur. Les autres, préparez-vous à l'interrogation. Sortez, dis vite. Malade.
Za saizi kaka. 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 Shikamoo.
Marhaba.
Za saizi.
Vizuri. Chude.
Naam.
Kuliko mbona mapema sana hivi? Umeshatoka au ndio umeanza kutoroka shule wewe?
Ah, kaka, hapana. Nimefukuzwa kwa ajili ya pesa za ada. Sijalipa ada shuleni kwetu kaka.
Ah. Yaani nilikuwa sikumbuki tena Chude, nilikuwa sikumbuki. Sasa hizo pesa kulipia mimi nitazitoa wapi? Ilo sijali Chude. Sikipatikana nitakulipia, sawa?
Sawa kaka.
Pambana.
Haya.
Maisha ya kawaida tu haya.
Karibu kaka.
Yeah. Kulikoni, mbona hivi?
Matayo. Mimi nashangaa na kitu kimoja. Mbona nyote leo mnarudi mapema? Kuna nini?
Wapi kaka, soko haibani kabisa. Yaani watu watumii tena mifuko ya kununua sokoni. Waanze leta ya kwao manyumbani. Ndio nikawa nimeshapata angalau kula leo, ni bora nirudi mapema tuchangie.
Okay, usijali. Sawa eh? Sasa wewe Chude, ingia ndani ya chungu na kisu, niandaje kileta huyo. Tumeleta angalau.
Sawa.
Haya. Fastisha.
Mbona hivi unaumwa?
Ah, mimi niko sawa, niko sawa, niko nimepumzika tu, mawazo yanakuwa mengi sana.
Usiwaze kuhusu maisha kaka nini.
Maisha ni magumu sana Matayo.
Amka basi.
Jambo. Jambo sana, karibu kaka. Karibu sana tena, karibu sana tena sana. Ah. Pingo pale. Mwisho kwanza. Ndio. Ngapi kaka? 15 dola. 15? 15 kaka. Unajua hii kweli kivaa kweli mtoto wako kama ni mtoto pale au mdogo wako akinunua. Mtoto wa miaka 8.
Cheche, shangazi, shangazi, shangazi oh. Ah, Chude huyo. Chude huyo.
Shikamoo kaka.
Ah, marhaba.
Karibu.
Marhaba. Marhaba. Chude.
Ah.
Basi waletee kiti.
Haya.
Karibuni. Asante.
Karibuni sana vijana.
Asante.
Naona mmependeza sana uniform zenu.
Asante sana. Kaka. Nimewaleta hapa Hala na Zena kukutambulisha kuwa ni marafiki wangu hapa pale shuleni kwetu.
Okay. Karibuni sana vijana.
Asante. Mimi naitwa Alan Ramazani, ni rafiki yake Chude. Ramazani.
Ramadhani.
Ndio.
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Ah, hongera sana.
Asante.
Haya.
Na mimi naitwa Zena Katangazi.
Zena?
Katangazi.
Katangazwi?
Katangazi.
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 Katangazwi.
Katangazi.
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 Ndio.
Majina. Katangazi huyo. Sawa, mimi nimeshukuru sana. Labda niseme nimeshukuru sana kuwafahamia. Ili ningeomba mzingatie kitu kimoja. Urafiki ni jambo nzuri sana katika maisha. Na vile vile urafiki huleta uadui. Kwa hiyo tunataka kuzingatia kitu kimoja. Ndio kuishi kwa kuchukuliana mizigo, kupendana na kusameheana pia. Mimi naamini mkiishi hivyo mtakuwa na urafiki mzuri sana na wengi wataiga mfano wenu. Sawa? Mimi naamini mmenielewa hiyo.
Ndio.
Haya.
Basi sisi tuseme kwanza tukuache maana tuna mengi ya kufanya nyumbani.
Watoto wa shule nishawazoea nyie. Ikifika muda kutoka shule wako nasikia njaa. Waende nyumbani kidogo mkapate pate misosi.
Haya. Kwa hiyo.
Haya.
Kaka washa mimi niwasindikize.
Pastisha basi. Katangazi. Kwa kesho.